Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Kitu ambacho kimeonekana kwa sasa hivi inaonyesha wazi kabisa kwamba vita bado inaendelea. Vita bado inaendelea. Ndani ya dakika 18 tunaona zilizopita, tunaona bingwa wa magari used. Huyu jamaa ameonyesha tena gari, au sio? Gari ambayo Ndaro anadai amenunua milioni 50 ameiposti tena. Ni kama anaweka vitu kwa ushahidi na hakutaka kwenda huko, kwa mujibu wake kwamba hakutaka kubishana sana na watu au sio, kuhusiana na hilo gari. Sasa yeye ametumia mawe kama fursa kujenga brand. Akaandika, aliposti clip video akifanya promotion ya gari yake akisema na gari yako Ndaro ushaisajili, uniletee tuuze 29 na laki nane tu. Hizi gari zinazotoka nje huwa sio mpya jamani, unauziwa kutokana na wewe ulivyokuja. Ila mimi bingwa kusema uhalisia huwa na waumiza wengi, au sio bwana? Na waumiza wengi kwa sababu kiuhalisia watu wanashindwa kuelewa kabisa kwamba ni wapi unaweza kununua magari kwa bei rahisi, lakini gari kali, lakini kwa bei rahisi. Hii gari ndugu yangu kwanza inakimbia, ina spidi 280, alafu hii inayoonyesha bingwa magari ina mileage ya kilomita 45,000, 40,000, lakini ile Ndaro imetembelewa tayari ishatembea kilomita 91,000. Kwa hiyo yeye bingwa magari anasema kwamba hii gari anayoonyesha hapa ni mpya. Ni mpya na anaiuza kwa milioni 48 na laki nane tajiri. Kwa hiyo hiyo ndo kanuni yake, waga anafanyaga hivyo, anatajaga bei kwamba anauza gari kwa shilingi milioni 48 na laki nane. Sasa bingwa hapa kama nakufanyia promo lakini ni kazi. Sasa yeye anasema kwamba anataka ile gari ya Ndaro, kama vipi Ndaro ampelekee pale, yeye ataiuza kwa milioni 29, au sio bwana? Lakini kingine akasema kwamba kama umepigwa na watoto wa mjini pole, lakini ndio hivyo, yeye hana noma na watu, lakini pia ni mtu mwaminifu, na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha wazi kabisa kwamba hakutaka shari, lakini sasa ameona dogo anazidi kuyakanyaga mjini na kumkanyagia kwenye upande wa comment, na amekuwa akisema kwamba anamharibia mwenzake biashara, lakini bingwa anasema kwamba hapana, hiyo gari kwanza gari yake Ndaro ni mileage yake ni 91,000. Kama vipi aonyeshe mileage, au sio? Lakini yeye anauza kwa milioni 48 na laki nane. Sasa tunaona Ndaro akaja kwenye upande wa comment kwa mara nyingine. Akasema mbona umepandisha bei tena, sio milioni 29 tena, mbona umepanic? Watu wakasema kwamba umejaa kwenye mfumo kaka. Tulia mdogo wetu, dawa ikuingie. Wewe si ulitaka islaini za kichwa? Mmoja sema wewe umeshapigwa, kausha bob. Wewe ni mshamba. Mmoja sema wewe ng'ombe ushalizwa, tulia ndo umekaribishwa mjini. Punguza kulia mtoto wa kiume, pambana. Mmoja kaandika kwamba au black na marriage nyingi bei inapanda, au sio? Sasa imekuwaje ikafika 48? Mmoja sema alisema 39 bana, umekanyaga kaka. Waliopigwa wanakuaga wabishi hivyo hivyo. Muha umeingizwa mjini, kausha tu. Ng'ombe umejaa kwenye mfumo. Gari ako ni chipu, kama kakuuzia milioni 50 kakuibia. Kupigwa ni sehemu ya maisha, usumie bwana Ndaro. Hapo si bado maelewano kaka, mnaweza ufike ujue. Kijana tulia, ushakalia kidole mzee, ukiendelea kutikisa kidole. Haya, mwingine akaandika amesema gari ikisajiliwa bei inakuwa ndogo, ambayo haijasajiliwa bei kubwa. Ndaro umekanyagwa kwenye game kitambo sana. Yani ile gari ambayo alikuwa ni uze milioni 29, ni kwamba ilikuwa huyu anasema kwamba ilikuwa bado, yani huyu amesema kwamba amemwambia Ndaro kwamba gari ikisajiliwa bei inakuwa ndogo. Au sio bwana? Yani ikisajiliwa bei inakuwa ndogo, ambayo haijasajiliwa bei kubwa. Kwa hiyo hii anayoonyesha bingwa ni kwamba bado haijasajiliwa. Yani unataka sasa usajili kwa jina lako.
Kwamba usajili kwa majina mengine. Unakuta mfano ukienda kwenye yadi ya magari, unapouza magari, unataka gari. Sasa ile gari ukiona kama imeshasajiliwa tayari, bei yake inakuwa ni ndogo tayari. Maana yake inaonekana kuna mtu labda alipeleka pale wakavunja vunja akanunua gari nyingine. Lakini ukiona gari haina usajili, yani ndio unataka sasa usajili mpya kwa jina lako, bei inakuwa ni kubwa. Mmoja kaandika kwamba kaka, umeshapigwa hapo S-line yako, una kingine cha kutuaminisha mua mwenzetu. Mmoja kaandika umepigwa, tuache unafiki, mwisho ujiharibu biashara ya Tron, ingekuwa busara ukakaa kimya. Mmoja kaandika we tulia Tron kakunyoosha. Mmoja kaandika oya umepigwa Ndaro, pole sana. Mmoja kaandika kwamba mimi nitakusomea comment za kutosha leo. Mmoja kaandika safi bingwa, piga kichwa bado anapumua kwa mbali sana. Nafikiria ongeleza vizuri ile posti ukauza milioni 3. Je, na hii unayouza milioni 29 tofauti zake nini? Ile uliuza bei kubwa au ndogo? Au sio? Maelezo ya kikatili sana. At least hii inamkaribia, ila black gharama zaidi milioni 50. Au sio? Vipi mileage? Sahihi, wewe ni mtu wa magari. Magari sasa 48 na 50 wapi na wapi? Kama si zinashushwa tu, acha kutupa maelezo mengi. Waletee nyeusi tuuze ili wanyooke vizuri. Bado wanapumua hawa. Mwingine sema kaka, kwenye magari mimi sikupingi hata siku moja. Kaka, yani hata nikifumba macho ukisema chukua hii ndo naondoka hiyo hiyo kama ulivyosema kaka. Tunaonana hata Kariakoo pale kwa Mawinga kuna mtu ananunua 11 Pro Max kwa milioni 1 na kuna aliyenunua kwa 600,000. Kwa hiyo ung'ombe una prevail kama kawaida. Well said bro, wewe fanya kazi, hawezi kukuharibia soko lako, aendelee na mawinga wake, sisi tupo wewe baba hata iweje mkuu. Mmoja kaandika bingwa usitafute shida anko, watu wa mtandaoni watakuchafua sana, au sio? Doto akiwa upande mechi imeisha. Kaka, hawa wachekeshaji wameweza kuchafua, wanaweza kuchafua ukawa kituko, angeacha tu. Mmoja akasema kwamba mwishoni Ndaro ataharibu biashara ya Tron, yani kinachoendelea. Shida Tron ni wao wanaongeza bei. Mwingine anasema bado atasema nyeusi bei, waha kuwatetea kazi sana. Kwa hiyo tunaona bado vita ni kubwa na ni kali kweli kweli. Anasema eti umemwona ng'ombe kiasi gani? Hakuna mtu mgumu kumwonyesha kama mtu aliyetapeliwa. Au ya Ndaro ni audio, maana hii ya bingwa naona ni Audi. Eti inategemea umemwona ng'ombe kiasi gani, kwamba ndo hivyo lazima utafute namna kumka. So unalipia kuzungumzia Ndaro amepigwa, dondosha mwana wako kisha na subscribe.